Alhanisa Suleiyum.
Wa basmati.
Tena tena kuna watu Alhanisa wamekupenda.
Haki ya Mungu.
Wasema mashallah Alhanisa.
Maskini. Kwanza nianze kuwasalimia wadau wangu wa Tanzania wenzangu, wanawake wenzangu. Salamu alaikum.
Waalaikum salam kwa niaba yao.
Upande mwingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amina milele.
Salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Chini kazi iendelee chini ya Mama Samia Suluhu, wakuache miaka 100.
Tena tena.
Wanawake ndio kila kitu.
Kweli?
Kwanza utasikia mwanamke bwana yule nani? Foleni haiendi. Nilijua tukadeva mwanamke. Sasa kwa taarifa zao, wanawake ndio wanayeweza na ndio wanaendesha dunia.
Na ndio wanaoendesha dunia.
Pili, Mungu katuonesha kutuletea rais wa kike, rais mwanamke, na anayaweza na ataweza zaidi na zaidi.
Tena. Ndio. Amina inshallah.
Alafu kwanza nataka niwaambie, sasa hivi hakuna kutafutana, kuna kutafuta.
Kabisa.
Hakuna kugombana, kuna kutafuta pesa.
Hivyo hivyo.
Fanya kazi kama mtumwa uje kuishi kama mfalme.
Tena. Watu bado tu wanatafutana usawa huu.
Wapi na wapi?
Dunia hii ya leo.
Kwanza watu wote sasa hivi, kama si corona, vigonjwa vingine. Umegombana na mtu, umemshika bega tu kafa. Hujaenda Segerea.
Umekwenda.
Familia yako italindwa na nani?
Ndo hapo sasa.
Ndo basi, ndo kuishi naye.
Kweli lakini.
Sasa hivi mtu kakukosea, mfate inbox, Muulize 1 2 3, nani aliyokuambia? Mna kwa nyele yenu moja, mnamfuata huyo mtu, ndio mwisho mzizi wa fitina.
Kweli.
Kwanza kama huna kazi ya kufanya ndio utamfuatilia mtu. Hivi naumiza kichwa, nitafute bilimbi.
Ndio.
Pilipili ziko wapi? Tangawizi nitaipata wapi? Nitapika saa ngapi? Nikitoka pale nimechoka mpaka ubongo.
Umeona?
Na kazi ya kumtafuta mtu au natafuta pesa?
Unatafuta pesa tu.
Basi habari ndio hiyo.
Watu wajishughulishe, waache kutafutana.
Tena ujishughulishe, na ukijishughulisha unaishi kama mfalme. Kuna hii unafikiri ugonjwa wa moyo unakujaje? Ugonjwa wa moyo unakuja fikra.
Kwa sababu kufikiria.
Huna cha kufanya. Umekaa barazani ubomu 10, ubomu 1, wakubomu sasa hivi hakuna, watu wote miguu juu.
Kweli.
Sasa hivi kuna ile hali ya Mwenyezi Mungu inayosema fanya kazi ili ule, usikae bila kufanya kazi ni dhulma.
Na kweli.
Ati oh, hali ngumu. Hali sio ngumu. Mambo yamegeuka kibao. Vice versa wanasema. Ufanye kazi ndio ule. Na mpaka kwenye dini zote zinasema hivyo.
Kweli.
Na unasemaje?
Kweli kabisa.
Sasa mimi cha kusema sina, lakini nasema kwa sababu nina afya.
Lakini cha kusema kuna hilo unasema.
Yote furaha tele tele. Gea, Gea unataka kunitoa hatua kwanza kunipeleka pili. Pata kuwa patoshi.
Yaani watu watakoma.
Au atazidi.
We. Alhanisa tena.
Meshaamua kuyavalia maji nguo.
Ndio. Wasikunaniliu, wasikutafishi watu wengine.
Tena wasinifuatilie, watachelewa sana.
Maana kuna watu.
Nataka niigamia ataenda na maji.
Na kuna watu wanakufuatilia Alhanisa.
Watachelewa. Nishaika nani kidogo na jiwe. Liwalo na liwe.
Vijuso.
Vijuso.
Wambi.
Wamekaa na waitu saumu hadi. Ana adai min yaumi. Yaani saumu yao nataka umfungie mtu. Mbona sasa hivi haonekani? Anadaiwa. Sidaiwi, najishughulisha sana kupita maelezo.
Upo bize.
Kwani unaendesha gari la miguu minne, si miwili?
Ndio.
Usiseme, usione fulani anaringa, sio kuringa, kahangaika.
Ndio.
Kwa hiyo mwacheni atanue.
Na gari yake.
Na ninajua watu watasema hata yule tazani na mguu nusu.
Una gari? Watakapokufuata fuata.
Sana.
Lakini watakoma.
Hiyo gari mimi nitaandika nyumba. Nyuma nitaandika.
Unaandikaje nyuma?
It's up to you. Najua mnachonga, najua mnaua, lakini it's up to you.
Ndio.
Kila mtu na maisha yake. Kutanua kwa zamu.
Hivyo hivyo.
Habari ndio hiyo.
Mtihani mbona?
Sana.
Ila binadamu jamani Alhanisa.
Alafu sasa katika hii karne tuliokuwa nayo, watu wanamwangalia mtu. Yukoje? Ana nini? Mbona haonekani? Mbona hivi? Jamani, mtu hujui kesho yako.
Kweli.
Na usijidharau kabla hujafa.
Kweli.
Kila kama mtu ana ahadi ya kufa, Basi na ahadi ya kupewa matanuzi pia anayo, lakini subira ndo ngumu, na subra ina malipo, kama vile neno linalosema baada yusri yusra, kwenye uzito wowote wepesi upo.
Ni kweli. Mm. Yusra, wepesi upo, ni kweli.
Sasa lakini mpaka uende madrasa, mpaka uwe na imani hiyo.
Eh, kweli. Kuna watu hawawezi kusubiri.
Yaani hao siweza kusubiri ndo baadaye wanakuwa wanga hao.
Umeona?
Utakuwaje una subra?
Mm.
Subra ndo kila kitu.
Kabisa.
Utaona mtu anataka kujikuna asipofikia.
Eh.
Mbona fulani anakaa kwenye gorofa? Mbona fulani ana gari? Mbona hivi? Sema kaipataje na wewe ufanyeje?
Mm. Ili upate. Watu wana mambo.
Sana dunia hii, lakini tutafika.
Mm. Mdogo mdogo. Lazima lazima eh,
Kama kufa na mwanadamu, kama binadamu utakufa, basi na mimi lazima nipige hatua.
ufanikiwe tena.
Kama kufa na mwanadamu, Mungu yupo. Mungu ndio kila kitu.
Amina, amina.
Ukiamini Mungu basi Mungu atakuonesha wepesi wake.
Eh,
Ndio ninaposema mambo ukiona yamekushinda zaidi, lala, amka usiku.
uombe Mungu.
Ile usiku ile unapiga rakaa zako mbili, sunnatul haja.
Mm. Mm.
Ile sunnatul haja unageuka kwenye ukuta. Watu wamelala hapo.
Eh.
Wewe uko tu ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif.
Eh. Eh.
Au unasema hasbunallah ni'mal wakil, hasbuna mara 1000. Basi kiwiliwili kile cha mbaya wako utakijua.
Eh.
Leo mimi ukiniona hata mgongoni utajua wewe Alhanisa.
Ndio.
Ile hasbunallah ni'mal wakil.
Eh.
Ndio hiyo.
Ah. Yaani unakuwa unamwona mbaya wako, sijaelewa.
Kiwiliwili chake Mungu anakuonesha kama kiwili kivuli.
Eh.
Sasa unajua ile gea, hiyo Alhanisa.
Ah. Wakati unasema hivyo. Ah, yaani hapo wakati unasema hasbunallah wa ni'mal wakil, unamuona ukutani.
Ukisema Unaswali sasa. Ala mara 1000.
Eh.
Ana unajua Mungu ndo Mungu bwana.
Ni kweli. Kwa hiyo unaona kiwiliwili cha
Hauoneshi kwa jina lakini utajua tu Alhanisa yule.
hiyo hatari.
Haki ya Mungu nakwambia.
Kweli.
Sasa kuna
Mimi nitafanya siku moja, sijawahi.
we basi sio hiyo tu, ile Allahumma swalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 500 na tasbihi yako.
Eh. Eh. Eh.
Upo?
Eh.
Alafu mwisho unasema kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu, hebu niondoshe maradhi au nipe mwisho mwema, au ya Rabbi.
Eh. Eh.
Mimi mbona sielewi kila ninalofanya.
Eh.
Nikifanya hivi sifiki, nikifanya mara wiki tatu hizi, kila Alhamisi tatu, jibu lazima ulipate.
Eh. Kweli.
Ala, usicheze na Mungu.
Kweli.
Mungu ndio kila kitu.
Watu wamelala.
Siku unalala afu unaamka kwenye saa 8. Wale usingizi mtamu, wewe unaona kitanda nini zaidi ya Mungu.
Unaongea na kweli.
Unaenda kutawadha, tia uzu wako, unaelekea kibla.
Unaongea na Mungu wako.
Unapiga raka zako mbili sunnatul haja.
Unaomba Mungu.
Unaomba, alafu unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Mm.
Mara 500 na tasbihi yako.
Mm.
Lazima upate jibu.
Ni kweli. Mwenyezi Mungu anaweka wepesi yani.
Mungu hana ushirika, Mungu hana fitna.
Ni kweli.
Na ingekuwa riziki narudia tena, anatoa binadamu, basi wengine tungelala njaa.
Mm.
Kwa sababu mtu anakufuatilia kama mfuko wa shati.
Kweli. Jamani.
Uja huna nasaba naye, huko kikao chake na sande na wewe, hana mawasiliano yoyote na wewe, basi utaona kakufuatilia kupita kiasi. Unaona umefanya kitu gani au umeingiza mbuzi shambani kwake.
Jamani. Kama kidakatonge kakukaro.
Kila katoka pia kina afadhali.
Alafu kukaa roho. Jamani.
Alhamdulillah.
Ah.
Lakini ukiwa unafuatiliwa sana alafu wewe una kitu, huna gari ya kusema uko shughulini, Ukiwa utawapa watu lifti, ujue una kitu uliowashiwa na Mwenyezi Mungu, una kitu ulichowazidi.
Eh. Eh. Kwa kweli.
Wallahi billahi nakwambia.
Si ajabu kupendeza kwako tu watu wanaumia.
Sasa ile pia inakuwa daraja la kupa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ukivaa tangu ya mtumba unaonekana kaka yake yuko Ulaya akamletea, unapewa daraja usiokuwa nalo.
Eh. Kabisa. Kumbe sasa umenunua mtumbari.
Sanda mara 800.
No.
Kwanza kuna nguo kama sanda.
Hakuna mwenzangu. Hakuna.
Na mwingine hapo hapo unapata ile bafuta ya kuchuna kwa hapa ile. Na Mungu anapata bafuta nyeupe. Hivi naomba Mungu kama hii biashara ikapokuwa sawa, nataka mkeka mimi ninunue sanda yangu ninunue nilochagua sanda iliyokuwa nyeupe, ndio watu wa zamani walikuwa wanafanya.
Eh.
Hela yangu ya ubao, mafuta yangu mazuri na aina 10, nikiondoka mimi nanukia kama jini.
Ndio. Haki ya Mungu.
Ndio nilikuwa nafanya. Eti ukifanya sasa hivi, oh, ona anajichuria.
Unajichuria.
Kuna mtu atakayeruka. Kila mtu lazima aingie hapa.
Kweli.
Ile hutaki watu wa zamani akwambia sitaki kusimangwa.
Kwa kweli.
Kukosamia, nisingemzika mamako. Ile.
Watu
Ndio mtu anajipanga mapema.
hawataki maneno.
Lakini sasa hivi mtu anaweka bazee, hajui atakufa vipi, hajui kama atapata mwisho mwema wa kusema.
Mm. Mm.
Maana mtu mwingine anataka kufa, hela ziko chini ya mchanga uwezi kwa ile dhambi zako.
Eh. Hata kusema chini ya mto kuna hela unashika.
Uwezi mpaka ukitola pale unakuta kuna milioni 2.
Jamani.
Kumbe ilikuwa hapa. Wapi? Ya laitani.
Ah, kuntunturaba.
Kuntu turaba. Haki ya Mungu.
Mwenye hasad unamjuaje Alhanisa?
Mwenye hasada huwezi kumjua, ila fimbo ya Mungu inavyompiga. Duniani hayuko, akhera unamtafuta.
Mwenye husda
Huwa muoni kung'ara, huonekana na tabasamu, hujui kama huyu ana hela, basi kizaza yuko yuko tu.
yupo yupo tu aeleweki.
Duniani hayuko, akhera anamtafuta.
Jamani. Lazima aha.
Sasa Geah Habibu, kwanza nasemea hii pilipili.
Niambie. Eh.
Hii pilipili naona Mungu kataka kutia mkono wake.
Eh.
Nashukuru Gea, alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Inna wa maswabirina, kila mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu anasema, au sivyo?
Maswabirina. Yuko pamoja na Mungu. Ndiyo.
Sasa hii pilipili baada kunihoji na kajinasibu,
Mm. Mhm.
Watu wametokea, kuna ndugu yangu, kaka yangu, swaiba wangu, family friend yangu, anaitwa John Joakim Mwingira.
Mm. Mm. Eh.
Anaishi Sweden, alikuja akachukua hizi akatumie.
Eh.
Yeye sasa akampelekea, kuna sister wetu mwingine anaitwa Mama Mbila, tena Bon Town, tena Bon hii hii wa Sweden.
Yuko Sweden. Ehe.
Sasa wameikubali sasa.
Wameikubali wash wash.
Sasa ningekuwa kuna uwezekano au kwa baraka za Mwenyezi Mungu nikapata kibali kutoka kwa Mama Samia Suluhu nipeleke, je, itawezekana
Mm. Yaani upewe kibali cha kwenda Sweden?
cha kupeleka hizi ziende?
Kinawezekana Alhanisa.
Wallahi.
Ah. Kweli unafanya biashara.
Hebu naomba jamani, kwa sababu ninachotaka mimi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, ile nauli ya Maka inatakiwa ya halali, na hii kitu naitengeza kwa mkono wangu mwanzo mwisho.
Unataka kuna mm. Kweli. Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa hii mimi ndo ninachotaka mimi, Mama Samia Suluhu afanye hii kitu kunisaidia mimi, sio kwa hapa mpaka kesho akhera, mpaka kesho akhera ifike Sweden, London na Saudi, watu wanunue ili nipate kupata nauli ya Maka na sadaka jalia.
Kifika Sweden. Mm. Watu wanunue wash wash. Kweli. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah itafika Alhanisa wash wash.
Alhamdulillah. Na kama atafanya hivyo Mama Samia, sio kwa hapa duniani, hii pepo yake mpaka akhera, na niache sadaka jalia.
Itafika hiyo. Mm.
Na aone mfano kwa mwanamke wa Tanzania, mimi Alhanisa binti Sleyum wa Zayun wa Basmat.
Mm. Sleyum wa Zayum wa Basmat.
Sina ya kusema, anajua siri Mwenyezi Mungu.
Kweli. Inshallah Alhanisa.
Amina. Hii pilipili nitakapopata chati, nitakapopata hicho kibali kwa huyu Mama Samia Suluhu, mlezi wa wana, mwanamke wakati wote anakuwa hana roho ngumu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sawa, mzazi anaujua uchungu, kwanza kasoma, anajua inna Allah masabirina, anajua kila kitu cha Mwenyezi Mungu, anamjua Mungu vilivyo.
Mm, mama. Mm. Mm. Anamjua Mungu. Eh.
Upo aone, nione, alafu nionyeshe kwamba mtu duniani ukiwa na hela unataka uwe vipi kwa Watanzania wenzio.
Mm. Mm.
Hata una mfano kwangu mimi Alhanisa Misleyum, nikipata hicho kibali, kwa hiyo itakuwa tena kama kumsukuma mlevi, na mlevi kimgusa hivi kenda.
Ukipata hizo hela kibali cha kupeleka mzigo kabisa. Wash wash tena zinaenda kuuzwa Sweden na wapi umesema Italy, South Africa,
Sweden, London, South Africa. Na Marekani.
London na Marekani.
Ya.
American.
Tume sio mchezo.
Habari ndio hiyo. Mungu akupe kilema kwa kukosea mwendo.
Ah, sana.
Haiwezekani wewe mbele huna nyuma hakutingishiki, alafu ukasaminiwa na watu wenye nafasi zao. Hapa kuna ulakini tu hapa umejificha, lakini sasa ndio Mungu anaanza kutokeza.
Umeona?
Mimi nahisi katika mwelekeo wangu, sababu nina imani ya Mungu
Umeona? Eh, ndiyo. Tena Alhanisa unaijua dini mashallah.
naijua, lakini haswa nataka niendeleze, manake dini Dini na kitu kimoja, ukiitupa inakutupa.
Eh. Ni kweli.
Na kuna hapo hapo hujajua wewe la kula, hujajijua utakuwa vipi, huwezi ukaisoma Qurani kakuingia. Sasa ukipata mteremko kama huu, utakuwa umepata nafasi pia ya kujiendeleza. Hapa tunapita tu, tunaweka maandalizi tunakwenda, huwezi kujua.
Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini leo najaribu kukumbushia tu historia. Kwa takribani miaka 10 na kidogo sasa, Fuaplan International imejikita kwenye tafiti mbalimbali baada ya kuona kilio cha wagonjwa wengi ambao walikuwa wakiangalia namna gani watapata matibabu kwa njia mbadala. Tafiti hizo zimezaa matunda na wengi sasa wamesaidika, na wale ambao walikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers, wameweza kusaidika. Kumekuwa na uvumi, myth, kwamba vidonda vya tumbo huwa haviponi, lakini ukweli halisi ni kwamba vidonda vya tumbo vinapona. Vidonda vya tumbo vipo kwenye mfumo wa chakula, na mfumo wa chakula una virutubisho vingi ambavyo vinaweza kuusaidia. Leo hii tafiti nyingi zilizofanyika zimetusaidia kupata virutubisho tiba ambavyo vinawasaidia sana wagonjwa wenye vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina namna mbili. Kuna vile vinasababishwa na bakteria, yani Helicobacter pylori, lakini kuna vile vinavyosababishwa na mmeng'enyo tu mbaya au mpangilio mbaya, kuto balance kwa asidi au kemikali za tumboni. Bahati nzuri ni kwamba virutubisho vyetu vinaweza kusaidia kwa namna zote hivyo, kwa sababu vipo ambavyo ni antibacterial vinaweza kupambana na bakteria, na vya pili ambavyo vinaweza kurekebisha au kuponya majeraha. Cha msingi, ikiwa utakuwa na dalili za vidonda vya tumbo, kwa mfano kuumwa na tumbo ukiwa na njaa, kuumwa na tumbo ukiwa umekula, gesi ya muda mrefu, kichefuchefu cha mara kwa mara, kupata choo kwa tabu au ngumu, wakati mwingine nyeusi, kuchoka sana bila sababu ya msingi, kwa wanaume kupungukiwa na nguvu, kupungukiwa na damu, hizi zote ni dalili za vidonda vya tumbo. Dalili ziko nyingi sana, lakini ikiwa unapoteza hamu ya kula, ukila unatapika, tumbo linauma sana na dalili zingine kama hizi, au ulishaambiwa una vidonda vya tumbo, ni kushauri tu, hebu tembelea ofisini kwetu Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, mahala ambapo virutubisho mbalimbali vya kiasili vilivyofanyiwa tafiti za kisayansi vinapatikana. Kikubwa, unaweza kutembelea kwenye ofisi zetu za Dar es Salaam au za Mwanza au za Zanzibar au Dodoma au Mbeya. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100 ili tuweze kukusaidia. Mimi ni JJ Mwaka, bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam